Mjomba.
Niambie mjomba.
Mjomba, mimi sitaki nizunguke sana.
Hakika mjomba usizunguke, weka hapo hapo, usijichoshe.
Mjomba, point yangu sasa. Naona kila siku najaribu kufanya kila kitu lakini hakuna mabadiliko. Sasa mimi sitaki mbio zangu za sakafuni ziishie miguuni.
Haswa.
Sawa? Nataka tufanye kitu kimoja. Huyu jamaa tunavyompigia porojo porojo kuhusiana masuala ya jando, naona kama anielewi. Sasa mimi nataka nianze action. Nikisema action simaanishi kwamba nataka nicheze picha la ngumi. Action nataka nichukue nianze kufanya vitendo. Yaani nataka mjomba wewe uridhie kutoka moyoni. Tumtafute ngariba.
Sasa mjomba nisikilize. Mimi swala la huyu ndugu yangu huyu kumfanyia hili swala mimi nimeafiki.
Kwa sababu je, tukimfanyia surprise hatuweza kukataa, kwa sababu hata watoto watajua haya kakataa jambo hili nini, atajisikia aibu.
Naam.
Kwa hiyo tumtafute ngariba, tumuandae ngariba. Tukishamuandaa sisi tunaenda moja kwa moja pap tap, tunamwambia naweka chini pale. Afanyi chochote, lakini hivi kila siku maneno maneno bana apata panchi za kuongea.
Sasa mjomba, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Hili swala ni swala la kifamilia, tusihusishe watu wengine. Sawa, kwa ngaliba tutaenda, ila huyu surprise tumwache huko.
Huyu jamaa ambaye aliochukuliwa kijiji cha pili kuja hapa kuwatengenezaga ile wale vijana mzee Gungwa hapa, yule lile jando la kwa mzee Gungwa kipindi kile.
Huyu Al-Akhi Gango huyu.
Huyo huyo Alhagango huyo huyo.
Mashallah.
Sijui siku hizi yuko jamani, nilimwacha muda mrefu. Au tutaenda basi tumuone tuzungumze naye ili kusudi hata kwa kushikwa.
Amechakaa.
Mimi nafikiri kama tumemsurprise titu kukataa hawezi. Lakini kwa sababu maneno ya mdomoni kila siku na ndio maana anapata nguvu ili tulitengeneze liende vu. Yeye mwenyewe ataingia.
Mimi mjomba nimekubali kwa sababu huyu ndugu yetu inabidi afanyiwe.
Sana.
Inabidi afanzwe kabisa kwa sababu huyu ndugu yetu akikeketwa basi itapelekea hata mambo yakawa mazuri huko ndani.
Huyu akeketwi, afanyiwe tu ile yeye ya kiume. Sawa mjomba?
Sasa basi sikiza mjomba, kama hakeketwi tumwache. Maana haina maana.
Basi hiyo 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 unasema wewe. Haya.
Kama swala kukeketwa basi mimi nimeafiki.
Sawa. Sawa mjomba. Baadaye kidogo. Mimi nilikuwa nafuafua huku.
Basi sawa mjomba. Mjini huko kuna ananepesha nini?
Bwana mheshimiwa.
Mimi hapa.
Bwana wewe fundi kuzeeki aise.
Kawaida.
Sasa bwana Gango, nataka nijue jambo moja. Fani ile si bado ipo?
Ile ya kesho.
Yes.
Ile ipo.
Ile fani yako ile. Au umetisha. Sasa ndugu yangu, labda nije kwenye point. Mimi bwana na jambo limenileta, mimi sio mkaaji sana hapa. Nafikiri unafahamu wale wajomba zangu wawili wale. Mimi kuna ndugu yangu anataka kufanyiwa mambo yetu fulani yale.
Ndugu yako? Ndugu yako yule dada yako yule ambaye tayari yule amesha nani? Kawa.
Hapana, ni nani nazungumzia mjomba wangu. Mimi na wajomba zangu wawili. Sasa kuna yule mwingine, yule mjomba wangu mwingine anaitwa Aboi Akili, alishaikwendaga Mogadishu kipindi fulani hivi. Sasa amerudi, anaishi kwa muda mrefu kijijini hapa, nafikiri umfahamu. Yule mjomba bwana, unajua yeye hakufanywaga suna bado.
Hajafanyiwa suna
Hajaifanyiwa suna yule. Mbona yupo?
hata kidogo
Sasa kwani kuna suna mbili ya kidogo na kubwa? Yule hajawahi kufanyiwa suna. Mtaalamu ninavyokuambia hajawahi kufanyiwa suna, nielewe. Tohara hajawahi kufanyiwa yule kabisa.
kabisa.
Sasa kwa sababu wewe ni fundi na wewe ndo mambo yako unaofanya, mjomba bwana anajisikia vibaya. Na ukizingatia sasa hivi msimu anataka kuoa. Kwa hiyo alikuwa ananilalamikia, da mjomba, mimi bwana itakuwaje, nataka kuoa. Yaani naumia, huwezi amini hadi wakati mwingine analia.
Analia kisa kufanyiwa.
Analia kwa sababu hajafanyiwa. Kwa hiyo akasema ongea naye. Na basi mimi nitaongea naye. Kwa sababu wajue jambo nataka liende kisirisiri, watu wasijue kama
Basi we mlete.
Sasa mtaalamu, labda nikwambie kitu kimoja. Issue sio kumleta. Issue yeye anajisikia aibu kuja. Unajua yule kwa sababu wengi wanajua fani yako ni nini. Sasa wasiwasi yangu ni moja, asije akaja kuclaim, wakaja kuclaim kwamba ameenda kufanyiwa. Kwa mimi naona wewe ungeenda pale nyumbani kwake.
Hataki watu wajue.
Wewe sasa sina nini, watu wengi wanajua professional yako ni nini. Kwa hiyo watu wakiona anakuja hapa wanajua basi yule ameenda kutengenezwa ukubwani.
Sasa mimi nikienda pale nyumbani mimi si nitajua.
Sasa pale nyumbani si rahisi kwa sababu inakuwa kama issue ya siri, maana tunaingia tu ndani pale nyumbani kwake pale. Mnafanya pale kisirisiri, wewe unatoka na yaani inakuwa yaani linaisha kiutu uzima.
Kama yuko tayari mimi nitakuja, si nitawakuta.
Nani mimi nitampa taarifa mjomba wangu Hamidi, utaenda naye kwa sababu mimi hapa sasa hivi kuna masuala fulani nataka nikaeke sasa, unajua jamaa akaribia kuoa. Kwa hiyo nitamtaarifu nani mjomba Hamidi, utaongozana naye.
Kuja mjomba wako hapa kalalamikia kuhusu swala lako la kufanya ndoa. Sawa. Sasa mimi kama mwenyekiti na kiongozi wa serikali nilikuwa nakushauri hili swala, ndugu yangu, lina umuhimu kwa upande wako.
Sawa. Basi sawa. Je, mwenyekiti, mimi nimekusikiliza vizuri mwanzo mpaka hapa mwisho.
Sasa
Na nimekuelewa vizuri. Lakini sasa mwenyekiti, mimi naomba nikuulize swali moja. Wewe si serikali wewe?
ndio.
Si ndio? Na serikali ndio inapiga vita swala la ukeketaji.
Lakini kwa upande wa watoto wa kike,
Nyinyi ndio hamueleweki, serikali hamueleweki, mnageuka geuka, mnabadilika badilika. Wewe mwenyekiti, mimi nakuheshimu kama mwenyekiti. Lakini naomba kuhusiana na maisha yangu sitaki uniingilie ingilie. Kuhusiana na familia yangu sina kuja kukwambia, wachukue wao wenyewe mkaendelee kupunguzana punguzana hizo nyama. Lakini mimi kiukweli mniache na maisha yangu. Kesho na kesho kutwa nikapate kuja kuulizwa huko iko wapi kipande nilichokupa cha kujibu nikakosa. Si umenielewa? Kwa mimi bwana endelea kuwa na msimamo wangu kama Krismasi, na hivyo sitaki kufuata cha mtu yoyote atakayosema. Nyie endeleeni tu kukeketana wenyewe kwa wenyewe. Yaani mimi tu kwa amani tu tuachane, sababu unajua hapa naweza nikafanya kitu hapa kajikuta nimeamkia polisi.
kwa upande wangu tena
Mimi naweza nikaamkia polisi. Kwa hiyo naomba tu nikuache mwenyekiti.
mimi nilikuwa nakushauri tu hayo mengine yasije yakanisibu.
Asante kwa ushauri wako. Haya.
Huyu bwana ana msimamo. Sasa hili swala yeye ana faida nalo gani? Kwa sababu kama mwanaume yani anakataa katu katu, yani swala la kupunguza yeye hata. Da. Ila hata mimi mwenyewe, lakini ukiangalia kiundani hata msimamo wake inawezekana mwenyewe ana faida nalo.